الصفات، سمي السمات، كبير الشأن، جليل القدر، رفيع الذكر، مطاع الأمر، جلي البرهان، فخيم الاسم، عزيز العلم، وسيع الحلم، كثير الغفران، جميل الثناء، جزيل العطاء، مجيب الدعاء، أميم الإحسان، سريع الحساب، شديد العقاب، أليم العذاب، عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فيا أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وعليكم والبدع وإياكم والبدع فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، وعليكم بالصدق فإن الصدق تنجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه يحب مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu, cha mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha tumeingia katika miusimu ya khair, Tunaingia mwezi wa Shaaban baada ya kutoka mwezi wa Rajab, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atufikishe Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhan. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubarikie ndani ya Rajab na Shaaban, atupe baraka, lakini pia atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuufunge mwezi wote, tumalize mwezi wa Ramadhani, tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurin, aswadaa, asiyaa, alqiyaa, awliya Allah. Tusamehewe dhambi zote baada ya kujiliwa na Ramadhani. Leo kuna mada tokea juzi nilikuwa nataka kuizungumza. Nilitaka kuzungumzia mada ya ndugu, thamani ya ndugu. Ilikuwa nizungumze hiyo maudhui hiyo. Kuna bwana mmoja alikuwa mtawala anaitwa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Ni kiongozi, system ya uongozi wake alikuwa kidogo ni dhalim. Ilikuwa akiona watu wanasema burtuqal nadhijun, machungwa yameiva, yani vichwa vya watu. Na alikuwa muuaji sana, anaua tu. Akikusudia kukuua ni lazima atakuua Hajjaj, na kamaliza waliokuwa wengi. Na katika system yake ya uaji, siku akamhukumu zaujun wa akhun wa ibnun, akamhukumu mume wa mama mmoja kifo, na akamhukumu kaka wa mama yule kifo, na akamhukumu mtoto wa mama yule kifo. Mama huyu anaenda kukosa mume, anaenda kukosa kaka, anaenda kukosa mtoto, msiba mzito. Na Hajjaji akitoa hukumu ndio kishapita. Siku ipo kwenye msafara, yule mama akaona Hajjaji leo atapita na majeshi yake, akaenda mbele kule, akawa anagaragara chini, analia kwa uchungu mkubwa. Mfalme Hajjaj akamuona yule mama, akasema, niitieni yule mwanamke, kwa nini analia kiasi hichi? Malak wama sha'nuki wama asabaki, una nini? Umepatwa na nini? Nieleze. Akamwambia, ayuha al-aziz, Mfalme Hajjaj bin Yusuf, leo wewe umetoa hukumu mume wangu mpenzi, kaka yangu mpenzi na mtoto wangu kipenzi. Umetoa hukumu leo hadharani, wanyongwe wauawe. Na mfalme wewe ukitoa amri yako hairudi nyuma. Hichi ndio kinaniliza kwamba naenda kuurithi uyatima wa peke yake kabisa. Hajjaj bin Yusuf akamwambia kwa kilio hichi, albuqa bilhazina, kwa kilio cha huzuni namna kama hii, nakupa fursa moja, chagua mmoja ni mwache, nikuachie mume, nikuachie kaka, nikuachie mtoto, chagua mmoja. Unataka nani nikuachie? Unamtaka nani? Akamwambia mimi nataka wote. Ambia haiwezekani, lazima niue, na nikishatoa amri hairudi nyuma, nichagulie mmoja. Akamwambia basi naomba umwache kakaangu, akhul li shaqiq, utamuua mume wangu, utamuua na mtoto wangu, lakini niachie kakaangu. Ulimwengu wa leo uliotawaliwa na mapenzi, Hajjaji bin Yusuf akashangazwa na kauli ile, ambia kaka tena, at least nikajua utamtizama partner wako, mume wako, jamban ala jamb, ambaye atakuliwaza. Akasema naam. Na kwa nini umemchagua kaka? Akasema kwa sababu kama utaniulia mume wangu, inshallah nitakuja kupata mume mwingine, nitaolewa. Na hata kama utaniulia mtoto wangu, inshallah naweza kuja kuzaa mtoto mwingine. Lakini ukiniulia ndugu yangu, kaka yangu, sitoweza kupata kaka mwingine. Angalia thamani ya ndugu. Wale tunaotengana na ndugu zetu na wazazi wetu kwa sababu ya wake. Ndugu zangu, dada yako huwezi kumpa talaka aslan abadan. Kaka yako hamwezi kutalakiana, mwambiane tusijuane, lakini mtajuana tu. Ndugu ni kiumbe ambaye anatangamana na maisha yako mpaka mwisho wa pumzi zako. Ndugu yako kuna mawili, umwache akuache. Hakuna kitu chochote kinaweza kikadiliti na kufuta undugu wenu. Wa kushikwa ni ndugu, wengine ni mapambo. Isitokee chochote ukapoteza thamani ya ndugu yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya aliyoisema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Alafu mwisho hizi hapa, inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwisho kataja kamera, kataja CCTV kamera. Ya ayuhan nas, watu, ittaqu, ogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja. Hapa Mungu katangaza kwanza undugu mapema. Khalaqakum min nafsin wahida, mmeumbwa nyinyi kutokamana na nafsi moja ya mzee Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kupitia nafsi hiyo akamuumbia mke wake, kupitia mke wake wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akatoa wake wengi na watoto wengi. Kisha akaenda mbele akasema pia mumuogope Mungu kuhusiana na arham, nasaba, koo zenu. Mwisho asema inna Allaha kana alaikum raqiba, bimaana inna Allaha raqibun ala ibadihi yasma'a aswatahum wa yabsir biahwalihim. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya koo, unajua binadamu anazingatia maneno ya mwisho, ya mwanzo mara nyingine akasahau. Mungu kaanza sentensi hii mwisho akamalizia na ndugu, ili uondoke na la ndugu. Hapo akasema amekuwekeni kamera, bimaana kuhusiana na nasaba zinavyokwenda, Mungu anafuatilia kila kona. Yambaghi likulli muslimin wa muslima an yastash'ir riqabatihi ila Allah alladhi yasma'u sautahu wa yabsir bi ahwalihi. Kila mtu aisalimishe shingo yake kwa Mungu anayemuona, anayemsikia kwa kila hali juu ya ndugu zake. Hajjaji bin Yusuf na ufalme wake na ujeuri wake, alipomuona mwanamke kapigania ndugu yake, akamwambiaje? Basi wote nakuachia, wote nakuachia, nakuachia mume, nakuachia na mtoto. Una hekima. Umeona lini wewe Hajjaji akamsamehe mtu? Nani akusamehe? Ina maana tunafundishwa katika visa hivi, anayeshikamana na ndugu ushindi kwake ni lazima. Lakini leo wagomvi wetu, wabaya wetu ni ndugu. Ndugu zangu Waislamu, hii mada nimeigusa tu, lakini si mada ya leo. Ni mada nzuri, tutaiwekea wakati mwingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie suluhisho la kudumu na ndugu zetu, Tuzikane, tuombane, tusaidiane, tujumuike kwa pamoja katika majambo kadha wa kadhaa, na tutaona hata funguko la maisha baada ya kushikamana na ndugu. Leo nataka nirejee mada, lakini mada ninayotaka kuirejea ni mada ya at-tarbiya lilaulad. Kuna vitu hatukuvitilia nyama katika mada ile ya ulezi wa watoto. Bwana, ukitafuta definition ya malezi, ukisikia malezi, kuna malezi bora na kuna malezi mabaya. Maana ya malezi, maana yake mapenzi. Hakuna tafsiri nyingine. Ukielezwa nini maana ya tarbia, nini maana ya malezi, sema hivi, maana ya malezi ni mapenzi. Namlea mimi huyu, nalea wanangu. Angalia, hakuna mtu bakhili. Bakhili atakuwa bakhili kutoa katika kheri. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye atakuwa bahili, sawa, akajitosheleza mwenyewe. Mtu ataambiwa toa msikitini, sina, lakini atakupa sababu, shekhe, ningetoa lakini school fees za watoto, watoto akiwa waende shule. Kwa hiyo ni bakhili huku, lakini kuna sehemu anatoa. Hakuna bakhili wa moja kwa moja, ipo sehemu anatoa, japo atatoa kwenye uasherati, lakini mtu atakuwa bakhili moja kwa moja, atakaa nayo tu mpaka ipe pesa, kuna sehemu anaitumia. Kwa hiyo mtu bakhili, lakini ataenda kumpa mke wake, waifu wake. Kwa hiyo sasa ule ubakhili tumeangalia watoto, nyumba hii kwa ajili ya wanangu, gari hii kwa ajili ya wanangu. Ina maana sasa tunapata tafsiri halisi maana ya malezi, mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka apate kitu kizuri kuliko wewe, unaenda mbio kwa ajili yake, unamtakia kheri. Ndio maana kama kazi zako zinakupa pesa, unatamani zile kazi umrithishe mtoto wako, hata kama hajafikia uhodari kama wako. Kwa hiyo maana ya malezi ni mapenzi. Tumeelewa hapo eh? La pili sasa, nani mlezi? Nani mlezi wa mtoto hasa? Mlezi wa mtoto ni abun. Mlezi wa mtoto ni baba. Baba ndo mlezi. Sheria inasema mnyama akikosa mama, mbuzi, ng'ombe, yule anakuwa yatima. Lakini inasema tena sheria, binadamu akikosa wazazi wawili ni yatima. Lakini wengine wakasema akikosa mama si yatima, akikosa baba, hata awe na mama, akikosa baba tu anakuwa yatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa yatima, lakini hakika alikuwa na mama. Imamu Shafi rahmatullahi alaihi aliitwa yatima, lakini alikuwa na mama. Hafidh Ibn Kathir rahmatullahi alaihi aliitwa yatima, alikosa baba, mama anaye. Hata Sheikh Othman Michael alikuwa anaitwa yatima kwa sababu mamake anaye, lakini alimpoteza baba. Ndugu zangu, na bahati nyie wenzetu ambao mmewahi kuita baba, mna bahati kubwa. Sisi wenzenu hatujawahi kuzoea. Leo ukinikurupusha tu ukaniambia mwite fulani baba, hata sijazoea. Na bahati kubwa mliopata baba, lakini pia awe baba wa sawasawa. Kuna baadhi ya watu anaye baba lakini hana tofauti na yatima kwa design ya baba alompata, hasa baba ambaye hana taalimu za malezi. Baba ana 80% ya malezi mazuri kwa mtoto. Nitakutajieni malezi. Cha mwanzo kabisa, unapompata mtoto akija duniani, mtoto ndio ushazaa, Itakiwa baba useme huyu mtoto si mali yangu, ila Mwenyezi Mungu amejalia huyu mtoto kupitia mimi tu basi. Huruhusiwi kujimilikisha kwamba ni mali yangu. Ukishasema huyu ni mali yangu, utakosea malezi. Napiga ninavyotaka. Wataalamu wa malezi wanasema sehemu hiyo inaweza ikawa ndo chanzo cha kumnyanyasa mtoto. Na kuna baadhi ya watu akiwa na stress anampiga mtoto anavyotaka, mpaka mtoto anatoroka nyumbani, kwa sababu huyu ni mtoto wangu, usinipangie, napiga ninavyotaka. Hayo makosa makubwa. Au inawezekana ukamdekeza, ukamharibia maisha kwa kumdekeza, akawa matonya, kwa sababu msinipangie bwana, mtoto huyu anachezea pesa, anachezea TV, anavunja, mwacheni, huyu ni mtoto wangu. Ukamharibu huyu. Athari inakuja baadaye. Kuna baadhi ya watoto wamepata wazee wakuda, wazee wakatili, wenye mabavu ya kikatili, mpaka imefikia stage huyu mtoto anaomba siku moja aondoke pale nyumbani. Na kuna baadhi ya watoto walivyokuwa, kaenda South, kaenda Thailand, kaenda USA, kaenda UK, kaja Dar es Salaam kutafuta maisha, ndo kimoja akumbuki tena nyumbani. Apigi simu, kawabloki wazazi wake. Alikuwa anatamani siku moja aondoke nyumbani. Si wapo watoto hao? Nyie wazee ndo mnaanza kumaliza kwa waganga, washanikimbizia mwanangu, washamroga mwanangu. Ulishindwa kuchuma ule moyo wake, ulisema hiki ni changu, nitafanya ninachokitaka. Ukapoteza mapenzi na mtoto, mtoto kakuhepa, kakimbia zake. Au ukamdekeza, ukaona ndo unampenda, mpaka kuna baadhi ya watoto kile chumba cha nyumbani mwao anahisi hata kuja kukiacha, anakimisi, yani ana geto lake hilo, si mchezo. Hata baadaye akiolewa, anaolewa kimwili, lakini akili bado yuko nyumbani. Hili ni tatizo katika ndoa. Ukimpata binti wa sampuli hiyo, ndo wale ambao kikitokea kitu chochote tu nyumbani kwake, taarifa haraka haraka kwa baba na mama, jana kanipiga mkwe, jana kansema sijui hivi, mpaka wale wazazi wanamchukia mume na familia yake, kwa sababu huyu mwanamke hana simile, kila kinachotokea nyumbani. Sababu ni mtoto wa mama, na mabinti hao wengi wapo, ndio unamkuta mkwe anasema mwambie akupe talaka, na unakuta baadhi ya wakwe wanaingilia ndoa, muache mwanangu, kwani hatukujui ubaya wako, kitu chenyewe kidogo tu, haonywi, hasemwi, taarifa nyumbani. Mwanamke kama huyu mnyang'anye tu simu basi, muda wote simu ya moto, chai ya asubuhi lazima apeleke habari nyumbani, chakula cha mchana nyumbani, leo tumekula nyanya chungu tupu nyumbani. Wanawake wanakuwa hivi, ni athari ya pale ndani pale. Kwa hiyo kosa la mwanzo, unapomzaa mtoto usiseme ni mali yangu. Mtoto si wako peke yako, useme huyu ni mtoto wa dunia nzima. Na mara nyingine ukiwa na fikra hiyo, pia mtoto unaweza ukamfanya mtaji. Umeelewa vizuri eh? Wanasema kufa kufaana. Yule mtoto ndo kishazaliwa, lakini unamkuta mzazi, kuwa mwanangu unisaidie na kusomesha kwa bidii uje kunisaidia baadaye. Huku ni kumlea mtoto kiuchoyo na ni kumpa fikra finyu. Mbele yake kuna milioni ngapi duniani? Kuna watu milioni ngapi? Watu wengi duniani. Huyu itakiwa awafae watu duniani. Sasa ukimlea kwa fikra hizo, umemlea kiuchoyo. Kwa hiyo mtoto akishakuwa amesoma, ana masters yake kichwani, ana mapesa yake Mungu kampa, haoni chochote, anaona wazazi wake wawili tu. Usione naenda mbio bwana, wazazi wangu ndio. Unaweza ukakuta sasa kila mwezi bajeti ya mzazi wake au wazazi wake ni milioni 1, na yeye na familia yake na mke na mume milioni 1. Akishamaliza hapo kwisha, ana matilioni ya pesa. Huyu hawezi kuleta hela msikitini. So mbele kuna fadhila za wazazi, na wazazi wakishakufa Ndio unamkuta mtu ana pesa lakini haoni sababu ya kusaidia jamii. Mtoto hajengwi hivyo. Mtoto wako utakiwa umwambie almuslimu manfaa, Muislamu ni manfaa. Wewe mwanangu, watu wengi wanufaike. Ukimwona mtu kabeba mzigo msaidie, ukimwona mtu ana njaa msaidie, ukiona una uwezo wa kulea mayatima wasaidie, ukiona misikiti itakiwa kujengwa isaidie, jenga visima. Sasa huyu mtoto kama Mungu atampa pesa, nyie wazazi mtakuwa mnanufaika tu, lakini mtoto atakiwa awe mtoaji, usimfanye mtoto mtaaji. Lakini jambo jingine, umri wa kuanza kumlea mtoto. Umri wa kuanza kumlea mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi muhimu ambacho watu wengi wanaghafilika nacho kwa watoto. Miaka 0 mpaka miaka 4, mtoto akizaliwa tu itakiwa baba awe wa mwanzo. Hichi wanaita ni kipindi cha utambulisho. Sauti yoyote atakayoisikia, picha yoyote atakayokuja kuiona, huyu mtoto ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Kwa hiyo kipindi hichi itakiwa baba amtambulishe mtoto adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, sauti ya mwanzo, atambue ukubwa wa Mwenyezi Mungu kabla ya chochote. Cha pili, akimiwe, apewe majukumu ya sala. Kisha baba amchukue mtoto. Mtoto anaanza kunyonya kwa baba, amweke kifuani mwake, kwa sababu kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kwa mtoto. Mpaka wataalamu wanasema kila baba, ili mtoto awe na afya, itakiwa kila siku amkumbatie mara mbili, ambebe amkumbatie mara mbili kila siku, utapata watoto wazuri. Sasa hichi kipindi hichi watu wengi wanaghafilika nacho. Kipindi cha miaka 0 mpaka miaka 4 ndio mtu kumkashifu mtoto wake mbele ya kitoto kinaangalia fikra zao, hajui chochote, hajui chochote. Haimaanishi kwamba hakamati chochote, kwa sababu katikati ya ubongo kuna kifaa kipo ambacho kipo kwenye fuvu, kinanasa hatari. Kikinasa kitu kupitia macho, kupitia masikio, akitoki hicho kitu. Sasa mtoto yale mnayoyafanya yamejengeka kichwani mwake, japo ni mchanga. Hata akikuwa mkubwa baadaye anaweza akaona picha fulani fulani zinamletea kumbukumbu za zamani. Hivi si ndio baba na mama ilikuwa kama hivi? Ndio maana mnaona watoto wa leo wadogo, lakini wanajua mambo makubwa. Vitoto vya leo wallahi, yani ukiviona mtaani vinakimbizana, vinabakana. Watoto wa zamani wanajua. Wazee walikuwa staarabu. Zamani una umri kama wangu, lakini unamkuta baba na mama kila mtu ana kitanda chake. Tulikuwa tunazugwa tu. Umefahamu eh? Lakini wazazi wa leo uzungu mwingi, wanakumbatiana, wanahagi, wanakisi mbele ya watoto. Baba kamkumbatia mama kwa mbele, kamwekea mkono kwa kiuno chake. Umeshafahamu vizuri. Mpaka vitoto ukiviuliza, hivi baba yenu na nyinyi anampenda zaidi nani? Utasikia anampenda mpenzi wake mama. Wanajua mpenzi wake mama. Watoto wanamaanisha. Baba mbele ya watoto na pajama na bukta imetuna tuna mpaka watoto, there is something wrong. Hapa kuna tatizo. Watoto hawasalimiki vichwa vyao. Kwa hiyo miaka 0 mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha utambulisho. Unamtambulisha nini mtoto? Ndio maana kuna watoto wakiona tendo la ndoa kwa wazazi wao wanapata athari. Hata kuna watoto wakiwa watu wazima wamezubaazubaa fulani hivi, mpaka we vipi? Ah, mimi naona nimeumbwa hivi. Hajaumbwa hivyo, amepata athari. Kuna taathira ambazo zimempata katika kichwa chake, hakiko sawa kabisa. Tutoke miaka 4 mpaka miaka 13. Miaka 4 mpaka 13, hii nayo ni miaka muhimu, kwa sababu miaka hii maisha atakaopitisha kijana mtoto ndo maisha atakuja kuishi baadaye. Kwa hiyo kipindi hiki ukimwona mtoto sasa, mwanangu kashafika miaka 4 mpaka miaka 13, kipindi hichi usimpe kila mtu tu akulelee mtoto. Si kila mmoja anajua kulea. Inawezekana ni mzazi wako Amekukuza wewe, lakini si mzazi bora kwa watoto. Sasa watoto wengi wanaharibika kukaa na bibi. Watoto wengi wa kwa bibi wameharibika, na wala mara nyingine si wasichana tena. Malezi. Kuna baadhi ya watoto wanafanyiwa ukatili, kisha wakikuwa wakubwa baadaye na wenyewe wanakuwa makatili, wanakuwa majasiri. Kipindi hichi ni kipindi mtoto kuwa naye makini. Kipindi hiki cha hii miaka 4 mpaka 13, mpe mtoto wako maisha 10. Ukimpa maisha 10, atakuwa mtoto halisi, atakuwa mtoto mzuri. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, hebu dili kuchezea na kuharibu ule utoto wake. Ndio maana kuna baadhi ya watu mnaona na tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza asili yake zianza udogoni. Samaki mkunje angali mbichi. Mambo yote mnayoyaona ukubwani, ukimwona mtu katili, mtu ana roho mbaya, mtu mwizi, mtu tapeli, haikuanzia pale tu kwamba hizi sifa zimempata ukubwani kabadilika. Zimeanzia shinani. Alikuwepo mtoto mmoja alikuwa anadokoa dokoa nyama. Kisa cha kweli. Anadokoa nyama, mara ukienda pale kaiba mboga, mara kaiba andazi. Baba anarudi, hey, soda yangu kanywa nani? Mimi sijanywa baba. Kumbe yeye ndo kadokoa. Wazazi wanacheka tu kwa sababu wanaona ni chao. Umeona? Mtoto kaiba nyama tu. Au simpige, mwache. Mida mkala na kala chao hamna ubaya. Simpige utamuumiza. Mtoto kidokozi. Huyu ndo wa kupigwa haswa. Wewe umpige mtoto kwa sababu kaiba ndizi? Nenda kale muongeze nyingine. Yule mtoto akawa anazoea kudokoa si tatizo, kwa sababu baba nilitafuta ili yale. Mwingine anasema ni sawa, lakini aombe. Mwache. Sikachukua cha kwao bwana. Ilikuwa njaa inamuuma. Ingekuwa ameshiba angefanya hivi. Yule mtoto akakuwa na udokozi udokozi. Angalia athari. Ilikuwa ndani ya miaka 4 mpaka 13 kidokozi. La haula. Alipokuwa mtu mzima akawa mwizi. Yaani ninavyosema hivi sasa, wallahi aliiba sehemu akapigwa akachomwa moto. Kavalishwa pila lile, kachomwa moto katikati. Dar es Salaam hii. Angalia wazazi walivyoumia. Jamani, watu hawana huruma, wamemchoma moto hivi hivi. Ni pale mlipokuwa mnamuona anadokoa nyama, mliona ize, mliona kawaida tu. Pale ndo samaki mkunje angali mbichi. Hichi kipindi muhimu sana hichi kwa watoto. Sasa malezi ambayo ni muhimu itakiwa umfanyie mtoto, malezi ya mwanzo baba, malezi ya mwanzo sawa, eh? Inatakiwa kwa siku, kila siku ufanye kama tiba. Mtoto wako umekosa nafasi, umbebe, umkumbatie kifuani kutwa mara mbili. Ukiwa na nafasi iwe zaidi ya hivyo. Kumweka kifuani mtoto mpaka akajihisi yupo mikono salama ya baba. Mnajua baba anaaminiwa na mtoto kuliko chochote kile. Imani kwa mtoto ni kubwa kuliko hata kwa mama. Ndio maana leo ukisikia hata ndege hiyo imepita, utasikia ndege ya baba, wala usikii ndege ya mama. Umeshaona hicho kitu hicho? Yaani baba anaaminiwa na mtoto kuliko chochote kile. Mtoto anamwamini sana baba. Naam. Yaani kuliko chochote kile. Ndio maana wanasema vile mtoto alipokuwa anakuamini baba, akiwa anakosea tafuta mtu wa kumchapa. Mtafute mwenzio akuchapie mtoto, mtafute mwalimu. So wanasema ukimchapa wewe anaweza hata akafa. Alafu baadaye anakuja kushtaki, baba, mwalimu alivyonichapa, na wewe unaungana naye. Amekuchapa namna hii, ataumiza watoto, lakini nyuma ya mgongo unamng'onga hivi, ndio vizuri kabisa hujachapa. Imani ya mtoto kwa nani? Kwa baba.
Baba anaaminiwa sana na mtoto. Sasa mtoto wako itakiwa unambeba, unamweka kifuani baadaye mara mbili. Hayo malezi ya kwanza. Lazima uwe na muda na watoto. Ndio ile unasikia kuzaa sio kazi, kazi kulea. Na wewe unajiona kidume kweli, unafyatua tu. Kwa mke mkubwa nina watoto 8, mke mdogo sasa hivi anamkimbiza dada yake ana watoto 6. Na kule bwana kwa mtalaka wangu, wewe unazaa tu lakini si mlezi. Lazima uwe mlezi. Na ninavyosema hivi sasa, inama sema leo nishambeba mtoto kweli. Watoto ni bahati. Shambeba mtoto kweli, angalau umemkisikisi mtoto eh? Na utamjua baba mwenye kupenda watoto hata kama si wake. Njoo njoo, usinikatae. Yaani unamkuta mtoto anakataa watu, lakini kuna mkaka akimuona anamkimbilia kuliko hata babake. Hamjawahi kuona hivyo? Basi baba gani wewe? Mnaenda kupanda basi na mkeo, ndo mkeo kapakatia watoto. Mwanamke ana nguvu za kubeba huku anatembea bwana. Beba mtoto yule, nenda. Watoto wanapenda baba. Hili la kwanza. La pili unalotakiwa kulifanya kwa mtoto, fuatilia na jali chakula chake na usingizi wake. We kama baba, ingia supermarket huko, tizama lishe nzuri ya mtoto wako, lakini pia zingatia na usingizi wake. Watoto wako ifikie stage, sio muda wote wanamaliza kwenye TV tu. Watoto mpaka saa 7 za usiku wamewasha TV hawalali, wapo kwenye simu hawalali. Huko nkuwadumisha watoto, watadumaa watoto. Usingizi kwa mtoto ni tiba. Lazima simamia watoto wako mchana walale. Mnaona hizi nasari za siku hizi, watoto wanatolewa saa 10, lakini hawasomi muda wote, wanalala mchana. Mara nyingine unaenda kumchukua mtoto, jamani, nimekuja kumchukua mtoto, ambia wamelala. Warudi kwako sasa, farasi wamefunguliwa mlango. Kitoto akilali mchana, usiku kikilala kama mwanga, kimechoka hatari. Lazima umaintain muda. Mwanangu wakati gani analala mchana? Na wengine kabisa, huyu msimwache akalala mchana, asilale, atasumbua usiku, atolala. Hata asipolala usiku atasumbua, mnafanya nini? Kwa hiyo mtoto lazima apate fursa ya kulala mchana, atakuwa na afya. Sio mpaka mnatafuta vidonge watoto wanenepe. Fuatilieni taratibu ya usingizi na chakula. Sio kwamba ukishatoa pesa ushamaliza. Watoto wapewa mikande tu, wanakuwa na vitumbo vilibatumbo watoto. Lete watoto wenye afya. Lakini jambo la tatu kwa mtoto, mpe uhuru wa kucheza pia. Huku huku mashuleni tokea sisi tunasoma, kuna time mnapewa kwa ajili ya kwenda kucheza mpira, kukimbizana, kwa sababu michezo kwa mtoto ni afya. Akirudi nyumbani mtoto wako unamzuia kucheza, unamfungia ndani, haendi popote. Huyu unatengeza kichaa, unatengeneza mwendawazimu. Michezo kwa mtoto ni afya ya akili. Sasa ukiwa baba mzuri, usirudi hivi hivi. Kama una mtoto wa kike, mnunulie angalau vile visufuria sufuria vya kupika pika. Unajua watoto wa kike wanapenda hiyo. Kama ni mtoto wa kiume, buruza gari, nenda nalo nyumbani, mpelekee mtoto wako. Fanya vitu kama hivyo. Usione unatupa pesa. Wewe kuna magari ya watoto mpaka milioni. Na kuna watu kwa sababu ya kuwaridhisha watoto wako tayari, na ndio malezi sahihi. Hii shilingi ngapi? 700. 700 si bora mkanywe soda ndio mnunue kitoi cha mtoto hichi. Tena yule mtoto ukimpa siku mbili ya shai haribu ile gari, unaanza kumpiga siku mbili tena siku nyingine, ndio matumizi yake. Umeona? Wewe mtoto namna hii unaharibu. Unapita sehemu unaona kama helikopta fulani hivi na remote, anasema mtoto wangu ataenjoy. Ngoja nimchukulie mtoto. Ngoja nimchukulie mtoto. Na mara nyingine ukimchukulia hawezi kuiendesha, anakasirika, anaipiga chini. Hela zangu hizi. Ndio watoto walivyo.
Sasa ukiona hawezi kuendesha, mfundishe. Umeona? Kaa naye baba. Njoo, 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 njoo. Fanye hivi. Mara kishajua. Mimi nimfundishe na muda huo. Mnunulie vitu alafu mfanyie surprise. Nunua gari moja nzuri ifiche. Ndio watoto wako. Siku baba nini? Wow, anaona bora bonge la mgari. Mtoto anasikia raha sana. Mtoto anasikia raha. Vitu vya sampuli hiyo. Utakuta leo mpaka chokoleti, mpaka peremende zina vigari, zina vitoi. Watoto wanafurahi. Ukimwona mtoto wako kakua kuwa, mnunulie mpira kidogo achangamshe miguu, mnunulie kamba aruke kidogo. Mtoto huyu, watoto wa zamani tulikuwa tunajitengenezea vitu vyenyewe, gari la udongo na nini. Lakini leo sasa vitu rahisi, Mchina katuletea kitu. Mtoto wako leo ajabu, hata kunyonga baskeli hajui. Na si kwamba uwezo wa kumnunulia huna, unao. Ufikiri huyu atakuja kuwa dereva? Ulimwengu wa kileo, mtu ajue kuchezea laptop, ajue kunyonga baskeli, ajue kuwa dereva. Unamkuta mtoto wako ana miaka 17 hajui ile baskeli wala hana hata mpango nayo. Na hiyo ndio michezo ya kiume. Yaani michezo ya kiume ni mtu akishaona jamaa kapita na liskenia, bwana umeona mwamba huyo, umesikia chuma hiyo. Hii ndio mambo ya kiume. Yeye hashtuki kama demu tu. Akiona gari lile wala haoni umuhimu wa gari. Sababu hujamzoeza. Simba anaandaliwa mapema. Lakini hivyo hivyo mtoto wa kike hajui kupika, hajui chochote, anajua kuchemsha chemsha. Hukumwandaa hivyo. Anuliwe kinu, anuliwe blender ya watoto, anuliwe hivi. Umeshaona, ili apate kufurahia. Kwa hiyo jambo la tatu, michezo kwa watoto. Na muwawezeshe katika michezo, na mara nyingine wapelekeni zile sehemu za michezo ili wakafurahi watoto. Jambo la nne kwa mtoto, wanasema usimpe sheria nyingi kuliko hata umri wake unapohitaji. Mara nyingine umwache awe na tabia kurelax kidogo, simbane sana kila kitu we sheria sheria, mambo mengine muachie achie kidogo. Mimi juzi jana nilikuwa nakuja darsa, nikamwambia mtoto wangu, twende mwanangu darsa.